Wanasema tumesoma tangazo kwenye mtandao hatukuelewa. Kuna kitu alikosea tu, ni masahaulifu. Hakueleza ile huduma inafanyika wapi, lakini aliweka baba mchungaji na yeye, lakini alisahau kuweka tu Chemchem. Kwa watu wakauliza ni wapi mnafanya huduma baba? Nikamwambia itafanyika kanisani, wewe wahi kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walibarikiwa kweli kweli.
Amen.
Na wiki kama Mungu atapenda tutakuwa tena na watumishi wa Mungu.
Amen.
Wiki tena tutakuwa na mtumishi Pilau na mchungaji watabaki kanisani, na mimi nitakuwa natokea. Nafunguka tu natokea. Nina kazi ya kukutengenezea chakula.
Amen.
Huduma ikikua lazima vyakula vivi vinabadilika.
Amen.
Na mjifunze kubadilishwa mboga. Msio nasema tu mimi nakunywa maziwa. Mimi nasema mwenye imani anakula kila kitu. Kwa kama tumekuwa ni wakati wa kupokea lishe kamili.
Amen. Amina.
Na leo nitazungumza kitu cha ujumbe kutoka juu. Ujumbe huu unakuconnect kati anayefanya kazi pamoja na Mungu. Maana Mungu anasema ninafanya kazi na wale wanipendao. Kwa hiyo kwenye kufanya kazi ya Mungu ni mpaka Mungu atake. Au unafanya ile kazi ya Mungu, lazimisha umimi usikuwepo, kwa sababu hiyo kazi itakuwa yako, haitakuwa yake. Na nikamuuliza Mungu maswali fulani. Nikamwambia mtu ili afanye kazi anatakiwa ajue nini kwamba anafanya kazi pamoja na Mungu. Nikasikia Bwana akinisemesha kitu cha ajabu. Bwana akaniambia kwenye kazi kuna mema yanatokea. Ukiona unafanya kazi pamoja na Mungu na akili yako inafanya kazi spidi, zuia kitu kinachoitwa mahangaiko yake. Maana Mungu ndiye anayefanya kazi. Hiyo kazi sio yako. Hiyo kazi ni ya kwake. Mimi naitekeleza kwa kuitimiza kazi yake. Kwa wakati natimiza kazi, lazima ni enjoy, niringe, nafanya kazi pamoja naye. Au hii kazi naifanya, sijaajiriwa na mtu, unajua. Sina boss. Ila kazi hii ina mshahara. Na napofanya kazi nina matokeo makubwa kama mtu anaingia ofisini. Ninafanya kazi pamoja nao wanipendao. Na napoingia ofisini, haki ya Mungu na kwa Mungu aliye juu. Na mimi na kalamu kama naingia ofisini. Wewe ukiniangalia na walioko mwaziri, si tunafanana tu.
Amina.
Yeye anaingia ofisini na mimi naingia ofisi yangu. Haleluya. Na napowakilisha ufalme wake, cha kwanza Mungu anakuheshimisha. Maana unamwakilisha. Wewe ni balozi katika ule utaifa wa wale mataifa unaowafungua. Narudia tena. Ukiwa unafanya kazi ya Bwana, wewe sio mtumishi. Wewe ni balozi, kwa sababu hiyo kazi ilitakiwa iwe ya Bwana. Kwa hiyo Bwana ameniteua kuwa balozi wa kuwakilisha ujumbe. Kama vile rais anavyoweza kumtuma makamu wa rais, anamwambia nenda kwenye nchi fulani kaiwakilishe. Na ukiniona mimi ni minja, lakini kwenye uminja wake ana ubalozi ndani. Na ndani ya ubalozi hana ujumbe wake, ana ujumbe wa kitaifa. Piga kelele, sema namuona balozi. Ana ujumbe kutoka mbinguni. Okay. Anakuwaje balozi? Samahani kidogo. Kuna maboma yako hapo juu leo hayatakuwa hapa kanisani. Wana harusi kule kwao. Anawakilisha nini? Na kama ametumwa, nina sikio la kumwelewa. Hivi akiwa anatoa ujumbe kutoka juu, Anaongea kama vile anasema yeye au anawakilisha. Na kama anawakilisha hivi, Mungu anasema hakuna aliyemwona Mungu akaishi. Kwa hiyo ili nipokee, lazima ajifiche ndani ya balozi.
Amina.
Na balozi akisimama anayo bendera, na bendera alionayo, cha kwanza ninaruhusiwa kumiliki damu ya Yesu. Maana ile damu ya Yesu anayo Yesu peke yake, haimwagi kwa mtu yoyote. Lazima mwakilishi wake abebe uponyaji.
Amina.
Halo? Kuna mtu ananisikia tunasema? Mimi nakuja kusimama. Sawa. Lakini namwakilisha nani? Niko kwa ajili ya nani? Kama niko kwa ajili yake, kazi ya Yesu ni nini? Amepigwa, akasulubiwa ili wote tuwe huru. Kwa kama amepigwa, ile damu hawezi kuja nao tena. Anaichukua hiyo damu, anayo balozi.
Amina. Amina.
Akisimama balozi, tunamuona Milao, lakini si Milao, ni mimi ndani yako na wewe ndani yangu. Ukiongea hauongei ya nyumbani, unaongea ujio wa Yesu.
Amen.
Kwa nini Yesu kaja? Ndio ujio wake. Kwa nini Yesu amefanya? Ndio kazi anafanya. Yaani Yesu anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
Amen.
Kwa hiyo nje na kumpenda Yesu hana kazi na wewe. Yaani kama utafanya kazi ili wakuone wewe, hana kazi na wewe. Yesu ameshatoa tangazo, ukitaka kazi kwake, cha kwanza mpende.
Amina.
Niangalie vizuri. Nisikie. Hebu mtu mmoja aniangalie kama vile ni Yesu amekuja leo. Nitazame. Eke mtu aseme nampenda Minja.
Nampenda Minja.
Akinipa maagizo.
Akinipa maagizo.
Nafurahi.
Nafurahi. Amen.
Cha kwanza nafurahi. Kwa nini? Nampenda.
Amina.
Kwa kitendo cha kumpenda nafanya kazi naye.
Amen.
Sifanyi kazi na mchungaji kwa sababu ni huduma. Hiyo huduma lazima ujue huyo Minja akisimama yuko Mungu aliyesimama. Kwa hiyo nikifanya kazi na Minja, ninampenda Minja kwa sababu yuko Mungu ndani yake.
Amen.
Yaani hilo kitu nasema. Soma pale kwenye Rumi. Leo utaandika vitu vingi, kuna vitu vya kuandika hapo. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Naomba tusome pale. Wakati nitakapokuwa nasoma nitavunja tabia. Hebu sema roho ya tabia. Roho ya tabia itavunjika. Itavunjika. Roho ya nini? Itakatika ili nifanye kazi na wewe.
Amina.
Amen. Usimkosoe bosi. Kazi ya bosi ni kukupa mshahara. Akiwepo Minja ana mshahara. Maana unafanya kazi pamoja na nani? Na Minja. Haleluya. Nisaidie kusoma hapa hivi. Nasikia kumpa mtu mshahara. Nyanyua mkono wako hivi. Mtu mmoja aseme Bwana Yesu, Bwana Yesu, navuta sehemu yangu katikati ya ofisi yako, miradi, mishahara, vyeo na nafasi naichukua kama sehemu ya mfanyakazi. Nitaomba mimi nisome, naona nimechelewa. Anasema hivi, kadhalika naye Roho naye hutusaidia, mstari wa 26 huo, hutusaidia udhaifu wetu. Nitazama. Kila mtu aseme udhaifu unaonitangulia.
Udhaifu unaonitangulia.
Sio kusema.
Udhaifu unaonitangulia.
Haunipeleki kwenye kazi.
Haunipeleki kwenye kazi.
Ninajitoa.
Ninajitoa.
So, kwa mtu yote ukiona anajitoa, sio yeye. Maana ukipelekwa kazini unaenda kusababisha ofisi iwe nyepesi, mambo yawe rahisi. Ndio maana kuna mfanya kazi, na mfanya kazi haongei kwa niaba yake, lazima uwakilishe kilichokupeleka kwenye hiyo ofisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akisema nitafanya kazi pamoja nao, cha kwanza kadhalika Roho naye anasikiliza, akishasikiliza anaona ukishindwa, alafu anaugua. Tafsiri yake mbingu haitaki ifanye kazi na wewe, lakini roho ugua, analalamika, anatamani uendelee. Roho anapiga kelele, anaongea, anasema hapana, huyu mtu anaweza, anaweza, anaweza. Anasema anatusaidia. Haleluya. Anatamani tukae ofisini. Kama sio roho, nakwambia hakuna anayeweza. Kama uamini, kaangalia mazingira anayosema Bwana, ninapenda, nafanya kazi na wanipendao. Kufanya kazi ya Bwana haina vikwazo. Usiweke kikwazo, usiweke jambo linalokuonyesha unashindwa. Penda Yesu kwanza, hiyo kazi utaifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anasema kadhalika na roho naye anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika anasema kadhalika roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Sema Bwana, sema hivi. Sema kadhalika roho naye
Kadhalika Roho naye ananisaidia, Maana mimi sijui kuomba.
ananisaidia, maana mimi sijui kuomba. Good. Sasa mzee, hakuna anayejua kufanyaje? Kuomba. Lakini kazi unataka. Ila kwenye kazi inataka watu wanaojua kufanyaje? Kuomba. Sasa kwa sababu hatujui, kwa kuwa unampenda Mungu, anakuagizia nani? Roho Mtakatifu atetee nafasi ya kazi. Bwana asifiwe. Atetee nafasi ya utumishi ulionao, kwa sababu utumishi ulionao hautendei haki. Tafsiri yake Roho Mtakatifu hatoi ushirikiano, maana haufanyi kazi pamoja naye. Roho Mtakatifu akiwepo mahali, yupo kwa ajili yangu, hayupo kwa ajili ya Mungu. Kuna mtu hajanisikia kitu nasema. Unasikia kitu nasema? Kazi ya Roho Mtakatifu sio ya Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni sehemu ya masaidiano inayoagizwa itoke juu, inifanye mimi nisishindwe, inifanye mimi kila majira nina nguvu kama tai. Au Roho Mtakatifu akiwepo mahali, kuna mtu mmoja hajikinai, hachoki, yani yeye ana shauku ya huyo Mungu tu.
Amen.
Mchungaji, kuna majira ikifika nakuwa mzito. Yani naenda kanisani kwa shida, yani nanyanyuka kwa shida, natamani kufanya lakini sifanyi. Shida sio wewe, wala sitakiwi nije niangalie madhaifu yako. Cha kwanza, oda ya kwanza, hatendi kazi pamoja na Roho. Kwa mtu wote ambaye hafanyi kazi na Roho ni mtu anayetumia nini? Akili, maarifa, mbinu ili mradi afanye. Lakini mwenye Roho haogopi chochote, kwa sababu hiyo kazi sio yake, na Roho Mtakatifu ndiye mkaguzi. Kwa kama Roho ndiye mkaguzi, anisaidie ili nifanye vizuri. Haleluya.
Amen.
Piga jana kwa mgongo, sema acha kufanya mwenyewe. Semesha sikia tena.
Acha kufanya mwenyewe.
Umesikia Mama Junior? Roho Mtakatifu hajaletwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ni wangu. Yaani mbingu haina ana swali anaulizwa. Roho Mtakatifu aliachwa kama msaidizi.
Hapo unaposhindwa, akili imeinama, nafsi imeinama, Roho Mtakatifu anatokea. Akitokea Roho Mtakatifu, hata wakikuacha wote, hata kama watanyamaza wote, hata kama maisha yako aliyekuwa anakusaidia ameacha, akija Roho Mtakatifu kazi yake anapeleka masaidiano pale, anafanya mwenyewe pale, anainua mtu, yani atatokea yoyote usiyemjua, atafanya njia pasipo na njia, lakini lazima umtukuze Bwana, lazima watu wamuone Mungu aliye naye, lazima watu waseme hakika yule mtu ana Mungu anakaa ndani yake, kwa sababu Roho Mtakatifu hahitaji aibu.
Wala usinikasirikie. Ukaenda wewe mchungaji, hujawahi kupiga hata mapito. Sio mapito. Siri ya Roho Mtakatifu.
Shuhuda kuliko unavyofikiri. Anasema